Habari, naitwa Perusi Majura Paulo, mshiriki Miss Tanzania 2023 kutoka kanda ya Kaskazini, nikiwakilisha mkoa wa Arusha. Mradi kazi wangu nimeupa jina la My Plan My Future, ambao lengo lake kubwa ni kuhimiza matumizi sahihi ya njia za uzazi wa mpango ili kusaidia vijana wengi waweze kutimiza malengo yao.
Ni kweli.
Mfano, watu familia moja wamezaliwa watoto 8.
Mm.
Hataweza kumanage kuwapeleka shule kama ya kwako?
Aya,
Obviously zinakuwa
Ndo hali zinakuwa ngumu.
mfano mzuri mimi nina uncle wangu ana watoto 9.
ngumu. Jesus.
Ana watoto 9. Kwa hiyo inakuwa yani unakuta mtoto huyu kwanza hawezi kuwapeleka shule nzuri kwa sababu imagine watoto 9.
Yaani hawezi.
Lakini pia ile kuwahudumia vizuri inakuwa ni kitu kigumu.
Kwa hiyo nahisi kuna umuhimu mkubwa sana wazazi kuanza kutumia uzazi wa mpango, si unajua
Yeah, watoto wachache wanatosha.
Ya, hilo ni kweli.
eh?
Watu wengi wanaona jau haya mambo, lakini mi naona ni umuhimu.
Hivi unajua kwenye mitaani huku kuna misconception nyingi kuhusiana na uzazi wa mpango.
Yeah.
Kuna mtu anakuambia inaharibu kizazi.
Juu utashika
Mwingine anakuambia
Unakuta
mimba, of which ni uongo, hii ni uongo.
mimba, wengine eti ukitumia mara utanenepa ama utakuwa mwembamba.
Mi nafikiri jamii inahitaji ielimike.
Kuna hiyo moja inanichekeshaga. Wanasemaga eti kile kijiti kinaenda kwenye moyo. Kinaenda kwenye moyo. Just imagine.
Kinaendaga kwenye moyo.
Hapana, mimi rafiki yangu anatumia kijiti na yani sijawahi kuona amepata matatizo yoyote.
Kinaenda kwenye moyo.
Mm.
Kwa hiyo, yeah, tunatakiwa tukinge hizo mimba za nini ambazo
Ni kweli, ni kweli.
Jamii itoe hii misconception kwamba like, misunderstanding kwamba uzazi wa mpango sijui ni labda ni mpango wa watu fulani kuharibu maisha.
hazijatarajiwa kweli.
Lakini tumeongelea sana kuhusu uzazi wa mpango, faida zake. Lakini mimi na swali langu ni kwamba ni tunafanya nini? Yaani nini kifanyike ili
Nini tufanyaje?
Yeah.
hiyo uzazi wa mpango watu wajue kuelimika, waelewe.